Kiungo wa kati wa Arsenal Mesut Ozil anatarajiwa kujiunga na klabu ya Uturuki Fenerbahce. Mchezaji huyo aliyeishindia kombe la dunia timu ya Ujerumani anajiunga na nyota wa Taifa Stars Mbwana Samatta ambaye alijiunga na klabu hiyo kwa mkopo kutoka Aston Villa. Fenerbahce pia ilisema kwamba wamekubaliana kandarasi ya miaka 4 na mchezaji huyo wa Tanzania mwenye umri wa miaka 28 ambaye itatiwa saini mwishoni mwa mkopo huo. Samatta ambaye ndiye mshambuliaji nyota wa klabu hiyo sasa anatarajiwa kucheka na wavu mara kwa mara kutokana na pasi murwa zitakazojiri kutoka kwa Ozil iwapo atasajiliwa rasmi na klabu hiyo. Samatta alijiunga na Villa mwezi Januari mwaka uliopita kutoka klabu ya Ubelgiji ya Genk. Wakati huo huo, Ozil alisafiri hadi nchini Uturuki siku ya Jumapili ili kufanywa vipimo ili kukamilisha mkataba huo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 bado amesalia na nusu msimu katika kandarasi yake ya Arsenal, lakini aliwaaga wachezaji wenzake katika uwanja wa mazoezi wa timu hiyo kabla ya kuondoka. Ozil hajaichezea Arsenal tangu timu hiyo ilipopata ushindi wa 1-0 dhidi ya West Ham United mnamo mwezi Machi na amekuwa hachezeshwi na mkufunzi Arteta. Alijiunga na klabu hiyo katika uhamisho wa dau la euro milioni 42.4 kutoka Real Madrid mwaka 2013 na aliwasaidia kushinda kombe la FA mara tatu. Katika mahojiano na runinga ya Uturuki NTV siku ya Jumapili, Ozil alisema kwamba anafurahia kujiunga na Fenerbahce na kwamba atavalia fulana ya timu hiyo kwa majivuno zaidi. Vyombo vya habari vya Uturuki mapema mwezi huu vilidai kwamba Fenerbahce itamsaini Ozil mwezi Januari, na alipoulizwa kuhusu mkufunzi Arteta alisema kwamba uhamisho utafanyika kama ndio suluhu bora kwa kila mtu. Ozil alizaliwa nchini Ujerumani lakini ana mizizi ya Uturuki na mwenyekiti wa Fenerbahce Ali Koç amesema kwamba kumsajili Ozil ni ndoto njema. Mwaka 2019 mabingwa hao mara 19 wa kombe la ligi ya Uturuki walipinga uhamisho wa Ozil kutokana na sababu za kiuchumi. Klabu hiyo ya Istanbul inakabiliwa na tatizo la kifedha katika miaka ya hivi karibuni, hali iliyofanya klabu ya Istanbul kushinda taji lao la kwanza la ligi Julai iliyopita. Ozil alizungumza kuhusu jinsi anavyoipenda klabu hiyo wakati wa maswali aliyokuwa akiulizwa katika mtandao wiki iliyopita. Ijapokuwa Ozil alisema msimu wa majira ya joto uliopita kwamba atasalia na Arsenal hadi siku yake ya mwisho ya kandarasi yake mwezi Juni 2021. Arteta alimwacha nje katika kikosi cha Europa League na kile cha ligi ya Premier. Alikuwa mchezaji anayelipwa fedha nyingi katika historia ya klabu hiyo mnamo mwezi Januari 2018, lakini akakataa kupunguziwa mshahara wake wakati wa majira ya joto bila mechi kuchezwa, huku Arsenal ikihitaji kudhibiti matumizi yake. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.